Let's do it.
Okay. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Tupendane ambacho mara ya mwisho tulikuwa na topic ambayo inazungumzia wanawake kuzaazaa bila mpango, na nafikiri kuna watu walishtuka kidogo kusema hilo neno la kuzaazaa, lakini tulizungumza mambo mengi. Kama hujatazama video zetu mbili, tulifanya part 1 tukaja tukafanya part 2, tunaelezea kwa undani kabisa kuhusiana na swala zima la wanawake tunapoamua kupata watoto au kuzaa. Kwa hiyo Aaron alitumia neno la kuzaazaa. Leo tunataka tufunge hiyo mada kwa sababu kuna watu ambao najua walikaa wakaplani. Mimi ni mmoja wapo. Nilipoamua kuzaa nilikuwa nimeshaamua kwamba okay, now I'm ready kwa ajili ya watoto. Najua wako wengi wa aina hiyo. Sasa hawa tunawaweka kwenye kundi gani, na wale wengine ambao huwa ndio wanazaazaa na wao wanaangukia kwenye kundi gani? Karibu.
Wanao zaazaa labda ni ukisema kuzaazaa una maana gani? Ina maana kwamba inaonekana kama ni neno uzito kuwapa, unaona kama ni baya, lakini imenikumbusha siku ile kwenye event ya nani Ali nani Faiza Ali, wakati anaongea Anti Sadaka alitumia maneno mazito sana, kwa sababu ilikuwa inamuuma.
Ni zito na ni baya kwa kweli, sio zuri. Yeah. Faiza. Mhm. Mhm. Mhm.
Ishu nyingi za wanawake zinamuuma.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi hii issue ya wanawake Tanzania inaniuma sana, ndio maana nasema wanawake waache kuzaa.
Mhm.
Nikisema hivyo na maana gani? Sio kwa sababu wewe umeumbwa kuzaa ndio maana yake uzae zae au uzae tu bila mipango. Unajua kuku wanazaa, they don't need time. Wanyama wanazaa, they don't need time, lakini wao hawana upeo au uwezo wa kufikiria kama sisi binadamu. Hawana hiyo capacity, lakini sisi binadamu tunayo capacity. Kwa hiyo wanawake wasikubali kuzalishwa zalishwa au kuzaazaa bila mipango, sababu wao sio wanyama, ni binadamu. Kwa maana gani basi? Hata kama we mwanamke umekutana na mwanaume anasema anakupenda, akakupa vitu vidogo dogo nini, manake usikubali kuzaa kwanza, kwa sababu 100% utakapozaa na mwanamke na mwanaume Tanzania, yeye akiondoka au akifa, mzigo ni wa kwako. Kwa hivyo inabidi ujipange.
Mhm.
Okay, huyu tumekutana naye tunapendana, anataka tuzae, panga unataka watu wangapi, na wewe mwenyewe una ndoto gani, then uangalie akiondoka au akinikimbia nitaweza kuwahudumia hao watoto.
Mhm. Mhm.
Usikubali tu empty handed ukamzalia mtu tu, kwa sababu wewe ndio utabaki na ule mzigo. Wewe mwenyewe ni shahidi, kuna wanawake wangapi tunawapigia simu hapa, wanapiga simu kuhusu kazi, wanashindwa kuchukua kazi kwa sababu ya watoto? Ni wangapi?
Wengi, wengi sana.
Thousands.
Mm.
Kwa hiyo nikijumlisha kwa Tanzania ni millions. Kwa nini?
Mhm. Wameachiwa majukumu.
Na ndio maana mpaka leo exactly my point.
Wengi ni single mama.
Ndio maana mpaka leo unaona makampuni makubwa sijui UNFPA nani wanahangaika kuwapa wanawake sijui vitu vya contraception, kuwazalia wanawake, project hizi zote zinazofanya ni kuzuia, kwa sababu ile inaleta umaskini.
Mhm. Uzazi wa mpango. Mm.
Wenzetu walioendelea walitangaza sana hiyo, lakini government zao pia zinawasaidia hawa wadada, wakizaa wanapata hela, wanapata allowance. Kwa hiyo umaskini hauwi wa juu kama hapa kwetu. Kwa hiyo nikisema mwanamke usizae zae, manake wewe lazima uwe na akili kama binadamu, sio mnyama. Mtu kakupenda sawa, no problem, lakini anataka mzae, iwe kwenye mpango wako, iwe kwenye malengo yako, kwamba watoto wawili watakuwa okay kwenye mipango yangu, lakini pia sio tu watoto wawili, wazaliwe wakati gani, wewe ndo uamue.
Mm.
Then ujue okay, huyu baba huyu akiondoka akaamua aende na mwanamke mwingine, mimi nitaweza kuwalea hawa watoto?
Mhm.
Wanawake wengi wako trapped kwenye ulezi.
Mhm. Mm. Sure.
Wengine wana depression, wengine wanajua, wengine wanatesa watoto kwa sababu ya depression.
Mhm.
Sasa tunachokisema hivi, lazima uwe na malengo kabla hujaingia kwenye mahusiano, wakati uko kwenye mahusiano malengo yako yakae, na hata baada mkitokea mmeachana lazima uwe na malengo yaendelee. Point yangu ni hivi kwamba mahusiano au mwanaume asiwe chanzo cha wewe malengo yako kuvunjika au kulegalega au kusitishwa.
Mhm. Mhm.
Mwanaume awe mtu wa kusupport au kuboresha malengo yako, sio kuyavunja, kwa sababu yeye atakavyoondoka mzigo utabaki nao wewe.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo malengo kabla, Ya mahusiano. Maana yake tengeneza malengo yako, tengeneza maisha yako. Mwanaume anapokuja anakukuta wewe una malengo yako na maisha yako.
Kwenye maisha yako.
Kwa hiyo unamwambia okay, nakupenda, tunapendana, lakini mimi nilikuwa na malengo haya na mipango hii.
Mhm. Mhm.
Tuko okay, poa, tuendelee. Haukubali na malengo yangu, basi asante.
Mhm.
Atakayekuja ambaye malengo yangu atayasupport pia. Kwa hiyo wote mnakubaliana.
Mhm.
Maana wanawake Tanzania wamekubali sana kubadilishwa malengo yao na wanaume.
Mhm.
Wao ndio wanakuwa kama wanafuata mkia.
Mm.
Kamaliza chuo, amesoma na degree, ana masters, anakaa nyumbani kulea watoto.
Mhm. Mm.
Before kajizoea miaka 10 imepita, hata kazi hajawahi kufanya.
Mm.
Dream zote zimeisha. Wewe ukae nyumbani mzalie tu mtulee watoto.
Mm. Mm.
Sio kazi yenu hiyo tu peke yake wanawake. Sio.
Mhm.
Sio.
Okay.
Na tulisikia maneno mazito muda sio mrefu kutoka kwa nani? Kwa Mheshimiwa Rais kuhusu hilo swala.
Alisemaje?
Ndio akatafuta hizo speeches.
Okay. So,
Mwanamke sio tu kulea watoto na kukaa nyumbani.
mm.
No, sio.
Yeah. Yeah, na mimi nataka niseme tu mimi ni mfano halisi wa hicho kitu ambacho Aaron anakizungumzia, swala la kuzaazaa. Wako wengine ambao wanaona kama nilichelewa kuzaa, lakini mimi sijawahi kuona nilichelewa kuzaa kwa sababu sikutaka kuzaa, kukimbilia kuzaa watoto ambao siwezi kuwalea.
Tena bora umesema hiyo point.
Mhm.
Naomba tuwasaidie watu kusema hivi. Hakuna muda wa kuchelewa kuzaa wala kuwahi kuolewa au kuchelewa kuolewa au kuwahi kufanya nini.
Wala kuwahi. Mhm.
Muda sahihi ni wa kwako, sio wa watu.
Pale ambapo umeshajiandaa.
Wewe unapotaka.
Thank you very much.
Sio muda wa watu.
Yeah.
Tuna mambo ya kijingajinga sana hapa Tanzania.
Upumbavu kabisa.
Hujaolewa bado, mbona hujamzalia mwingine? Utakuja kusaidia kulea, utatoa hela.
Mhm. Ujinga, maujinga ujinga tu, na ndio hayo ambayo mi kiukweli lile somo la yule mama la afya ya akili limenijenga sana.
Cheni ujinga wenu.
Yaani mi saa hizi nimekuwa mkali sana, sitaki upumbavu.
Yes, yeah, Bi Martha.
Actually nilikuwa pia niko hivyo, ndio maana sikuona nimechelewa kuzaa. Nimekuja kuzaa kwenye 30s na nimezaa kipindi ambacho nimejipanga vizuri. Na tena hapa nataka niseme na niwaambie kabisa wale ambao mnafikiri kwamba mi kipindi kile cha mkuu wa mkoa mstaafu Makonda alivyoitisha wanawake ambao wametelekezwa na wanawake ambao hawapati matunzo kwa wenzi wao, mimi nilienda pale kama mwanaharakati kusaidia kupaza ile sauti. Mimi sijawahi kwenda popote pale kwa ajili ya kudai matunzo ya watoto. And I'll never do that. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nilijipanga. Mimi nafanya kazi, nafanya shughuli zangu. So nilijiwekea kwamba huyo baba akiwa hai akakimbia au akifa, mimi still I can manage kuangalia watoto wangu. Kwa hiyo mimi na watoto wangu wanasoma shule nzuri tu, nalipa zaidi hata milioni 10 karibia shule, na sijawahi kwenda kuomba popote au kulia popote. Na watoto wanakula, naishi nao, wanakula, wanalala, wanaishi vizuri. Kwa hiyo tafsiri ya mwanamke kujiandaa au kutokuzaazaa ndio hiyo ambayo Aaron ameiongea, lakini mimi ni mfano halisi. Watoto nilionao naweza kuwatunza. Baba mwenye akili timamu ambaye atajua wajibu wao na majukumu yao. Siwezi kukimbizana na mtu kwa ajili ya kumlazimisha aje atunze watoto wako. Huo upumbavu siwezi kufanya. Kwa sababu mimi najitambua, nilijua kabisa malengo yangu mimi hapa duniani sio tu kumzalia mtu, ni kuzaa watoto ambao hata mimi naweza kuhangaikia. Kwa hiyo ni mimi kwa nafasi yangu kama mwanaharakati nawazungumzia of course wanawake wengine ambao walio wengi ni wanyonge na mila na desturi zetu zimewakuza wao kuwa hapo walipo. Kwa hiyo sio wote ambao walipata bahati ya kujitambua mapema na kujiandaa kama mimi na wengine wachache. Wako wengi ambao ndio wana mizigo ya familia, hao ndio tunawasemea, hao ndio tunawazungumzia, na hao ndio ambao tunatamani siku moja serikali iwatengenezee ulinzi wa kisheria kama nchi za wenzetu. Manake hizi tabia zilikuwepo duniani kote. Kuna nchi kama hivyo kila siku tunafundishwa. Uingereza na Marekani wamewatengenezea wanawake ulinzi. Natamani Tanzania tena katika kipindi hiki ambacho tuna rais mwanamke anayeelewa changamoto za wanawake za malezi, wanawake wenzake ambao mko kwenye hizi nafasi za maamuzi, mwapiganie wanawake wenzenu. Nyinyi mnajiweza, mnaweza kusomesha watoto Ulaya, wapi, kila mahali. Wanawake wenzenu ambao wako kwenye jamii huko ambao hawana sauti, wanateseka, wasaidieni. Hizi sheria tuwawekee wanawake ambao hawana uwezo. Sisi ambao tayari tunajitambua ni wachache, walio wengi wako huko. Kwa hiyo tusiwaache. Eti mimi niache kuzungumzia haya matabia mabovu ya wanaume wapumbavu ambao hawataki kubeba majukumu yao. Umezaa watoto, umewaleta duniani, huwahudumii, unahangaika huko na starehe zako na wanawake wengine.
Hujui mtoto wako amekula nini, hujui ada ya mtoto. Hawa watu hatuwezi kuacha kuwazungumzia, hawa wapumbavu hatuwezi kuacha kuwazungumzia. Lazima tuwazungumzie ili wanaoweza kujitambua wajitambue, lakini lazima pia serikali isimame iwalinde wanawake kwa sheria. Ndio tutakapoweza kweli kusema tunamkomboa mwanamke. Hatuwezi kusema tunamkomboa mwanamke kwa kumpa mkopo halafu mwanamke ana mzigo mkubwa analea peke yake. Lazima serikali pia iingilie kati iweze kuwasaidia wanawake. Kwa hiyo mimi niseme kiukweli, lazima mwanamke wewe ujipange, achana biashara ya kuzaazaa. Zaa ukijiwekea kwamba huyu naye zaa naye anaweza akatangulia mbele za haki au anaweza akakukimbia. Je, wewe utaweza kubebana na hao watoto? Kuwa smart, acha upumbavu. Zama hizi ukizaazaa, yani ni ujinga uliopitiliza. Ambaye tayari ushaingia huko, ndio hivyo, tayari uko kwenye shida. Lakini we ambaye bado unaona unajifunza kwa wenzako na bado tena unaenda kujitegesha pale unazaazaa, shauri yako.
So tunamalizia tupendane as usual. Tunasema tupendane, tunataka ni vibe ya positive society ambayo inatoka kwenye positive families, ambazo positive families zinatoka kwenye positive relationships.
Yes.
So tukisema hivyo tuna maana gani? Watoto wa wamama ambao wanahangaika, wananyanyasika, hawana fedha, hao watoto wana nafasi ndogo sana ya kukua healthy wakawa ni positive kwenye jamii. Wengi hao watoto wanakuwa ni changamoto kwenye jamii. Kwa hiyo hii ndio maana sisi tunaizungumzia hapa. Tukitaka kutengeneza jamii iliyokuwa sawa, yenye healthy, lazima itoke kwenye mahusiano sahihi na malezi sahihi. Wamama wanahangaika kwenye malezi hawa ni tabu sana. Ni tabu kuweza, hicho kinakuwa ni kizazi cha tabu, watoto wanakuwa kwa tabu.
Kuja kizazi chao.
It's not worth it. It's not worth. Kwani tuwatese viumbe wa Mungu? Usitengeneze mtoto kabla hujakuwa tayari.
Thank you.
Please.
Thank you.
Nawapenda and we out.